Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kunipa nafasi. Mimi kama mbunge wa jimbo la Rungwe, kwanza natoa shukrani zangu za pekee sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mmetupatia mradi mkubwa sana pale Nkunga, tunajenga park house kwa ajili ya utunzaji wa parachichi zetu, bilioni 10 tunapatiwa pale. Mmetupatiwa soko la kisasa la ndizi tunajenga hapa chini, nafikiri tumepita hapo, tumepewa bilioni 2.1 na soko limeshaanza kujengwa tayari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana tena, nakuwa sina fadhila kushukuru serikali kwa sababu mwaka jana tu wakati tunapiga kampeni tulikuwa na tatizo kubwa sana la bei ya chai na chai kiwanda cha chai kufa, lakini vile tunavyoongea sasa hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakulima wa chai wameshalipa tayari bilioni 1 na milioni 185 ambazo walikuwa wanadai kwa miezi 6 zimeshalipwa tayari kwa wananchi, lakini pia kiwanda kinaenda kufunguliwa mwakani mwezi wa kwanza, kiwanda kinafunguliwa cha chai. Na changamoto chache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umenipa muda mchache. Changamoto ya kwanza ambayo tunakuomba, ambayo ni ombi kwako, tunaomba barabara yetu imeshaingia kwenye laini ya Chama cha Mapinduzi kutoka Kiwira kuelekea Isangati kilomita 26 kujenga kiwango cha lami. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ichukue hiyo barabara ili ijengwe kwa kiwango cha lami. Lakini pia barabara nyingine kutoka pale KK kuelekea Ileje, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba pia hii barabara ijengwe kwa kiwango cha lami, kwa sababu imeshaingia pia kwenye laini ya Chama cha Mapinduzi. Tunakuomba sana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini tunashukuru pia kwa mara nyingine upande wa parachichi. Mwaka jana tulipata shida sana, bei za parachichi zilikuwa chini, lakini mwaka huu parachichi imeanza kuuza kwa bei nzuri 2500. Tunaomba serikali isimamie bei ya parachichi kwa ukaribu ili wananchi wapate kipato kizuri katika maisha, waendeshe maisha yao. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ni hayo mawili ambayo nataka niongee. Tunaomba sana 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 utufikishe sana kwa Mama Samia, kwa tunashukuru sana kwa yote ambayo tutaendelea katika jimbo letu la Rungwe. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.